Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Joseph Mwakasagule. Namshukuru Mungu amenipa nafasi kuwepo leo mahali hapa kuzungumza machache ambayo Mungu anataka nizungumze. Mimi ni mtumishi wa Mungu na patikana jijini Arusha. Namshukuru Mungu kuja kwako kwa mambo machache ambayo nataka tunge yajadili kidogo. Dunia hii Mungu ametuumba kwa namna ya tofauti tofauti na mitazamo ya tofauti tofauti, na wote ni wana wa Mungu, wote tumeumbwa na Mungu. Lakini ndani ya watoto wa Mungu hawa kuna levels tofauti tofauti. Tumezidiana kielimu, tumezidiana kiufahamu, tumezidiana kiuchumi, ya katika mazingira mbalimbali tumezidiana. Lakini sasa katika kuzidiana huko, kuna mwingine asingependa uweze kumzidi. Bahati mbaya hajui kwa nini umemzidi. Niliwahi kusema usije ukajaribu kugombana na mtu aliyefanikiwa, utapata shida sana, kwa sababu yule mtu hajajifanikisha mwenyewe, yuko aliyemfanikisha. Ukigombana na aliyefanikiwa, unagombana na yule aliyemfanikisha. Usije ukawaza kwamba unagombana na aliyefanikiwa. Nirudie kidogo hapo. Ukigombana na aliyefanikiwa, usifikiri unagombana na aliyefanikiwa, bali unagombana na aliyemfanikisha. Hivyo ni muhimu sana kujua mtu huyu aliyefanikiwa amefanikiwa kupitia nani. Ikiwa amefanikiwa kupitia Mungu, basi wewe ujue unagombana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mitazamo iko tofauti tofauti sana, kuona kwamba mtu akifanikiwa, badala ya kwenda kujifunza kwa huyu aliyefanikiwa, mtu unaanza kuunda mbinu za kwanza kuhakikisha anashuka mahali alipofika. Nafikiri ukiweza kumshusha Mungu, basi unaweza kumshusha hata huyo mtu. Lakini kama uwezo wa kumshusha Mungu huna, basi endelea na shughuli zako, endelea na kumwomba Mungu ili aweze kufanikisha na wewe, kwa sababu anayemfanikisha mtu ni Mungu mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kujifanikisha mwenyewe. Tuache dhana za kusema mtu fulani aidha amefanikiwa katika nguvu za giza au amefanikiwa katika hali fulani. Hiyo sizungumzii, nazungumzia kwa mtu ambaye amefanikishwa na Mungu. Huwezi panga njama za kumshusha ule mtu, kwa sababu aliyemfanikisha bado amemshikilia akae pale na anafanya juhudi ya kumpandisha aendelee kupanda zaidi ya pale alipofika. Ushauri wangu, ukitaka kufanikiwa, nenda kakae chini ya watu waliofanikiwa ili wakupe mbinu namna wao walivyofanikiwa, kwa sababu kumchukia mtu aliyefanikiwa ni kuchukia dhana ya maendeleo yako mwenyewe. Hivyo ushauri wangu kwa watu wengi sana ambao wamekuwa kinyume sana na watu waliofanikiwa, ushauri wangu, hebu kwa nini ujiulize, kwa nini huyu mtu kafanikiwa kwenye jambo fulani alafu mimi sijafanikiwa kwenye jambo hilo hilo? Maana yake kwamba kuna maarifa ambayo yeye amekuzidi ambayo wewe hauna. Ni vema sana kuwa chini yake na kuendelea kutafiti kwamba kwa nini yeye amefanikiwa na mimi sijafanikiwa. Ukigundua kuna mahali hujui, mtafute huyo mtu, mfuate, mwambie siri ya kufanikiwa kwako, na yule mtu kama siri yake ni ya Mungu atakwambia njia alizotumia yeye kufanikiwa. Sikia, Farao alijaribu kila mbinu ya kumuua Musa. Hakujua Mungu ana mpango na taifa la Israel. Alishindwa kumuua Musa kwa sababu Musa alipewa ajenda. Kwa hiyo mtu yeyote aliyefanikiwa ana ajenda ya kimungu ndani yake. Huwezi kulivuruga kusudi la Mungu kwa sababu ya mafanikio ya huyo mtu. Ningekusihi wewe ambaye unasikia vibaya sana unapoona watu wanapofanikiwa, nataka nikuambie kwamba unachelewesha nyakati zako za kufikia ndoto yako. Ni muhimu sana ujitahidi, watafute watu hao wakupe mbinu za kutoka hapo unapotaka kutoka. Mungu anaweza akakuona ni wa maana sana, na pia ni rahisi wewe mwenyewe kufikia ndoto ambazo aidha ungetamani kuwa kama yule au ungetamani kuwa zaidi ya yule pale. Mimi nafikiri mwanzo mzuri ni kuweka ukaribu na wale watu ambao wamefanikiwa, ili kusudi waweze kukupa njia za wewe kupenya uweze kufanikiwa kama wao au zaidi ya wao. Mtu mmoja aliniuliza, kaniambia nifanye nini ili niweze kufanikiwa mtumishi? Nikamwambia, wewe unawaonaje waliofanikiwa? Akasema nasikia vibaya sana napoona watu wanafanikiwa, mimi sifanikiwi. Nikamwambia huo ndio uchawi unaojiroga mwenyewe. Ukisikia vibaya kwa sababu ya watu waliofanikiwa na wewe ufanikiwi, unajimaliza mwenyewe. Ukiona mtu amefanikiwa, nikamshauri, ukiona mtu amefanikiwa, tafuta kila njia kuhakikisha unaonana na huyo mtu, hata kama haingiliki, jitahidi sana kutafuta appointment ili kusudi tupate namna ya kuingia kumuuliza huyo mtu namna gani na njia gani alizitumia yeye akafanikiwa. Akisha kueleza, ukigundua njia hizo unaziweza na wewe, basi fanya kila njia uweze kuzitendea kazi mbinu na njia alizokuambia. I'm telling you kwamba utafanikiwa na wewe. Ukiinua chuki kwa waliofanikiwa, unajimaliza mwenyewe. Furahi mwenzako anapofanikiwa, furahi mwenzako anapokuwa anaonekana amekuzidi, maana yeye mfanye kuwa role model wako wa wewe kufikia hizo ndoto, kwa sababu ili ufanikiwe kuliko fulani lazima kuna maarifa uliyomzidi mtu huyo. Kwa hiyo hekima na busara ni kumtafuta mtu mwenye maarifa zaidi yako ili aweze kusaidia kukuonyesha njia ambazo ni rahisi ambazo yeye amezitumia kufikia mahali pale. Ushauri kwangu kwako, jitahidi sana kuwa sambamba na waliofanikiwa. Ogopa sana kuwa kinyume na waliofanikiwa. Utakuwa ni sawa kujiwekea kisu kwenye koo yako ukiwa yani najaribu kukuelekeza kwamba yani mtu aliyefanikiwa hajafanikiwa kwa akili yake, yuko Mungu aliyemfanikisha. Kwa hiyo ushauri wangu ni hivi, ukitaka kuendelea, jitahidi sana kuwatafuta na kuwa karibu sana na watu waliofanikiwa. Mafanikio yanategemea watu waliokutangulia kufanikiwa ili uweze kuyafikia mafanikio. Kwa hiyo busara na hekima ni kuwatafuta watu waliofanikiwa ili na wewe uweze kutafuta hiyo njia ya wao walivyofanikiwa na wewe uweze kufanikiwa. Kwa hiyo Watanzania au wanadamu wote mnaonisikiliza, ni kwamba siri ya kufanikiwa ni kuwa karibu na waliofanikiwa, na siri ya kufeli ni kuwa kinyume na waliofanikiwa. Huwezi fanikiwa kuwachukia waliofanikiwa. Lakini jambo la mwisho niweze kusema kwamba utapata tabu sana kuwa kinyume au kwenda kinyume na mtu aliyefanikiwa. Muombe Mungu akupe nafasi ya kuwa karibu na waliofanikiwa. Itakuwa busara kwako na njia rahisi sana ya wewe kuyafikia mafanikio na ndoto unaitazama. Kama unataka kuwa mfugaji, hebu atafute watu waliofanikiwa katika njia ya ufugaji. Kama unataka kuwa msomi, watafute watu waliosoma wakufikishe kwenye hatima ya masomo au ya elimu. Kama unataka kuwa mfanyabiashara mzuri, watafute wafanyabiashara wazuri waliofanikiwa wakusaidie kufikia ndoto za biashara yako. Kama unataka kuwa na maisha mazuri kwenye ndoa yako, watafute watu walio na amani kwenye ndoa yao, wakupe siri ya wao kudumu kwa muda mrefu katika ndoa yao, wakidumu katika amani. Hiyo itakusaidia sana. Katika jina la Yesu, nikutakia amani, nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja na wewe, na Mungu aweze kubadilisha ufahamu wako uweze kufikia ndoto yako. In Jesus name. Amen.